Ndugu waandishi wa habari, kila tukionewa tunalia, kila tukionewa tunatoa matamko, lakini kila tukienda kwenye vyombo vya dola kuomba msaada tunakamatwa sisi. Tunaoshambuliwa ni sisi, tunaopigwa ni sisi, tunaoshtakiwa ni sisi. Tumejaa mahakama mbalimbali katika taifa hili. Idadi ya viongozi na wanachama CHADEMA ambao wanakabiliwa na mashtaka mbalimbali katika nchi hii sasa hivi ni zaidi ya watu 2000. Wako katika hatua mbalimbali za mashtaka ya kubambikiziwa. Sasa tunasema tunaendelea kupigwa tu na ushahidi tunao, wanaendelea kutupiga tu na polisi inalinda wapigaji. Sasa lazima sisi kama chama tufike mahali sasa tutafute na sisi njia ya kujilinda. Kama mwenyekiti wa chama mimi naweza nikashambuliwa kwenye mkutano wa hadhara kwa mabomu na risasi za SMG na risasi za bastola, na bado mpaka leo hajakamatwa mtu hata mmoja. Waliokamatwa sana sana vijana wa CHADEMA walikuwa wanapiga picha kwenye uwanja ili waweze kutoa ushahidi. Tunasema tutakuwa ni wajinga kama tutaendelea kusubiri kupiga magoti na kulia. Waziri mkuu anazungumza bungeni, pigeni. Anawapa mamlaka jeshi la polisi. Waziri mkuu anavunja katiba, anavunja sheria. Rais amkemei, makamu wa rais amkemei. Jamii inalalamika, Watanzania wanalalamika, taasisi za kiserikali, za kisizo za kiserikali zinalalamika, wanasheria wanalalamika, waandishi wa habari wameandika, serikali imeweka pamba masikioni, waziri mkuu anapita mtaani na mawaziri wake wanamuunga mkono kwamba tutaendelea kupiga. Tunasema wataweza kupiga vile vile, lakini na wao vile vile wajue kwamba kufikiria wana uwezo wa kupiga milele, kuna siku na wao watajikuta katika mazingira ya kupigwa. Aidha watapigwa na mahakama au watapigwa na sheria zenyewe wanazozivunja. Lakini tunawaambia vijana wetu sasa hivi, na ni wajibu sasa wa chama kutafuta njia ya kujilinda. Tulindwe na nani? Hatulindwi na polisi, hatulindwi na usalama wa taifa, hatulindwi na jeshi la wananchi. Tunapigwa na kila mtu, watu wetu wanaumizwa, wanauawa. Sasa ni lazima sasa tujue kwamba tuna uwezo wa kujilinda hapa, kwa sababu tunajua tukienda polisi hatutapata hiyo haki polisi. Kwa hiyo sisi kama chama, kama kamati kuu ya chama, kwa nasema ili kukabiliana na fujo zinazofanywa na vijana wa Chama cha Mapinduzi nchi nzima, na sisi tuna kikosi chetu cha vijana wa Red Brigade ambao ni kikosi kilichoundwa kwa mujibu wa katiba ya chama ambacho kina wajibu mkubwa wa kulinda chama na mali zake. Labda pengine kikosi chetu kimekuwa legelege sana ama kimekuwa cha upole sana kiasi kwamba wale wanaona wana uhuru wa kupiga wanavyotaka. Sasa sisi kama kamati kuu tunasema kwamba tutafanya mafunzo maalum ya vijana wetu ya namna ya kujilinda nchi nzima, na sisi tutaweka makambi kama Chama cha Mapinduzi kinavyoweka makambi na kuwafundisha vijana wake namna ya kushambulia, ila sisi tutafundisha vijana wetu namna ya kujilinda. Kama wao wanaweka makambi ya kufundisha vijana namna ya kushambulia, sisi tutaweka makambi nchi nzima kuwafundisha vijana wetu ukakamavu na namna ya kujilinda, kwa sababu hatuna mlinzi na hatuwezi kuwa tayari kuwa kondoo wa kafara.